Na kwingineko, katibu katika Wizara ya Michezo na Turathi za Kitaifa Josephat Mukobe ameelezea kuridhishwa kwake na mradi unaoendelea wa ujenzi wa ua la kutunza mnara wa Vasco da Gama mjini Malindi. Mukobe alizuru mradi huo wa kima cha shilingi milioni 59 na kudokeza kuwa shilingi yenyewe inaendeshwa kunradhi, shughuli yenyewe inaendeshwa vyema licha ya changamoto iliyopo ya mawimbi. Mnara huo uliojengwa na Mreno Vasco da Gama mnamo mwaka 1498 ulikuwa katika hali mbaya kutokana na kutelekezwa kwa miaka mingi.
Kwa picha. Kama tokea kwa kamera sawa.
This is going to cost us 59 million. And the 59 million, it was arrived at by after the engineers who deal with such kind of works came and really inspected the place. They came and not just one engineer, several of them.
Cities over the world have icons. There are those images that you see that when you see them, you know you are in that city. For example, in New York, the Statue of Liberty. When you see it, you don't need to be told that you're in New York. So for Malindi, Vasco da Gama Pillar is the icon for this city. The same way when in London, you see the big clock or Big Ben, you know. And that's why, as a ministry, we thought it's very important for us to preserve this icon for Malindi, because if you can imagine, if this pillar fell into the ocean, then that image you have of a city of Malindi will be gone forever. And that's why government has decided to spend that 59 million to rehabilitate it.
Na mtazamaji, hiyo taarifa ndiyo inatutamatisha taarifa zetu kwa siku ya leo za Leo Mashinani. Mimi naitwa Nicholas Wambua na kuaga na kutakia siku ya kufana panapo.